Unajua,
Haya.
naona siku zinaganda, japo siku hazigandi, lakini kwangu mimi naona zinaganda.
Kwa nini?
Yaani mimi mpaka kufika siku ya hiyo ndoa na kuoa, aise, naona mbali sana, kwa sababu unajua kila siku kukaa na tunda unaishia tu kuliangalia angalia tu, unashindwa hata kulimega mega kidogo.
Cha zako utamega tu.
Hai, nani sana kweli talimega acha ntalimega.
Eh. Eh, sana tu. Hata mimi nitatafunika.
Ah, eh. Alafu yule niliyomkuta siku ile pale mmekaa naye yule sema sijui kaka yako sijui yule kaka wa vipi yule, mbona si
Eh, yule ni kakaangu kweli.
lakini hata mwendani.
Unajua yule kakaangu tumefanana. Unajua tumefanana nini? Yule mfupi, mimi mrefu. Pua, masikio, hasa miguu.
Eh?
Hey, ndo siseme. Mamangu itakuwa ile mbegu aliiba.
Mimi nilitaka niseme nikaona simtusi mama mkwe, sababu kashangaa huyu kakaangu huyu, umeona eh?
Ah, itakuwa hicho kitu nataka nje nimuulize baba.
Kakaangu kakake gani kafupi fupi aka, ila jioni uje uchukue pale kuna 30,000, kwa hiyo utachukua 20 utaniachia 10,000 pale, angalau nipate na mimi ya kutumia tumia.
Ah, yule kakaangu yule. Fresh.
Kweli eh?
Sawa.
Sijali mama.
Haya.
Aya.
Ambie mume wangu.
Ah, sijambo. Mtarajiwa lakini.
Eh.
Yeah, ndio.
Ile swala la harusi. Unajua harusi inatakiwa ifanyikie huko huko.
Naam.
Eh, kwa hiyo tutafanyia huko.
Hapa hapa nyumbani.
Ndio.
Hamna shaka.
Eh.
Yaani mimi nakwambia kwamba popote utakaponipeleka, iwe Marekani, iwe Rwanda, mimi nakupata popote pale utakapokwenda.
Sawa, itafanyikia hapa. Au hutaki?
Ah, nisitake tena. Nimechoka bana, nakumbatia mito kila siku. Ila nilitaka nitamani hata ingekuwa leo, kesho. Angalau kidogo nimepata jiko ambalo sio la Kichina.
Oji.
Ujili no.
Eh, hata mimi naona.
Ese, au wewe unipendi?
Mpaka tunatangaza ndoa, si nishakukubalia.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Asalamu alaikum. Alhamdulillah.
Ndio, unarudi nyumbani?
Bana, nilikuwepo nyumbani, nimekaa sana, nimeambiwa mzee yuko kwenye mihangaiko, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimekutana na wewe mzee wangu, hamna shida mzee wangu.
Basi turudi nyumbani basi tuka.
Usijali mzee wangu, maana mimi nimetoka huko huko nishahaga kwamba naondoka mzee wangu.
Eh?
Kwa hiyo haina shida. Kwa sababu nashukuru kwanza Mungu kwamba tumekutana kama hivi. Ilikuwa ni vibaya zaidi kwamba tusingeweza kukutana, lakini maana tumekutana, mimi nashukuru. Siku nyingine tutakaribia mzee wangu.
Sawa, basi mimi nafikiri ni kwamba madhali wewe mwenyewe umekubali kwamba tuagane hapa, basi siku yoyote utakayokuja tutaongea vizuri zaidi.
Ndio. Inshallah.
Eh.
Inshallah.
Sawa bwana, basi wasalimie sana nyumbani.
Nashukuru na wewe wasalimie uendako.
Haya bwana.
Haya, inshallah.
Haya.
Haya.
Ah, mshonaji.
Bwana eh.
Ah. Niambie shemeji.
Safi bwana, habari.
Safi upo?
Mimi nipo bwana.
Naona hai hai wapi?
Hapa mwenzio nina mawazo ya kazi. Si unajua kazi zetu hizi tena za kutafuta. Wewe huku mimi nakwenda nikipata kazi ya kuchimba choo nachimba.
Sawa.
Nikipata kazi ya kuangua sijui ya kusaidia fundi nasaidia. Ya kuangua nazi mimi napanda juu ya mnazi naangusha nazi.
Okay. Ah, bana sawa. Mimi kiukweli kazi sina kipindi hiki, lakini kuna bosi moja amenipigia simu, naenda kuangalia site pale.
Ndio.
Ili mambo yakiwa vizuri basi nifanye kazi.
Twende wote basi.
Bado naenda kuangalia site alafu tupime pime anipe hela tukachukue material ndo kazi ianze. Kwa hiyo kwa leo kaangalie kazi shemeji yangu.
Ah, shemeji yangu unaongea sana wewe.
Mambo. Ah, shemeji.
Shemeji, haya acha mimi niende huku bwana.
Sawa bwana shemeji.
Ah, shemeji yangu anaongea huku. Jamani. Karibu. Hapa ndio kwangu hapa.
Nakaribia.
Hapa uone hapa kote hapa. Wote majirani zangu. Na hapa tabia za wizi wizi hapa hakuna.
Mimi naona hapa pazuri, kuna hewa safi. Yaani kama niko zangu beach hapa.
Yaani kama tupo sunrise vile. Pita ndani bwana.
Amna baby. Njoo nikwambie. Njoo, njoo. Sogea basi nikunong'oneze. Njoo nikwambie. Unaona, nitakuja siku ya pili. Leo sasa nawahi mama Kolimba atakuwa ananisubiria kama nachelewa sana. Maana sasa hivi muda ushaenda wapi?
Ah, Safia bwana.
Imradi tu nishapajua kwa kuna siku tu nitakuja hata bila kukwambia, surprise nitakufanyia tu moja.
Please. Pita ndani kidogo uone hata mkato wa chumba.
Amna, nitaingia kwa usijali baby.
Yes, Safia umekula ng'ombe mzima, unashindwa mkia tu.
Kuku wako manati ya nini?
Mkia tu.
Kuku wako manati ya nini? Nitakuja.
Haya.
Shapaona, nitakuwa nakuja tu.
Ungepita mwe, shajiandaa ndani mwe.
Hapana. Hamna, usijali, nitakuja. Subiri ni mwai mama Kolimba hapa. Naona ananipigia simu hapa. Mimi niende basi. I love you.
I love you too.
Mbona kinyonge?
Atafanyaje? Unajua hapa shafika karibu na mlango tena.
Amna, sio kinyonge, nitakuja. Bye.
Nimefeli wapi mimi hapa? Mama Kolimba.
Abe.
Habari.
Safi.
Yaani hapa nilikuwa napita pap nifike mpaka kwako. Mgeni yupo?
Mgeni yupo.
Amejaa kama pishi la ubwabwa vile.
Tele. Haswa.
Hapo naenda kupiga story kidogo na mgeni. Mi utanikuta.
Nitakuta. Sawa, ila sasa na umezidi ubaili.
Mimi
Kabisa. Yaani hata kusema yani kuto unamuulizia mgeni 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 mgeni, mwanangu hata kumwachia hela.
Akwambiagi tu. Yaani akwambiagi tu, lakini mimi nikifikaga pale, yaani nimekosa 30, 40 namwachia pale.
Ndio. Muongo. Sangekuwa ananiambia.
Mama Kolimba wewe, koja nikuzibe mdomo. Acha nikuzibe mdomo kwanza. Nyati huyu. Kifaru huyu. Huyu kifaru huyu.
Aya sawa.
Hapo tena mimi mbai.
Aya sio bai.
Muta nikuta kule.
Aya sawa.
Nakutia mistori yangu pale.
Aya poa.
Haya.
Aya sawa.
Safari njema.
Aya.
Vipi?
Safi.
Nakwaje?
Bwana meka hapa nimejichumia chumia majani yangu mwenyewe mpaka yameisha.
Mimi lengo la kukuita hapa ni lengo moja tu. Nina shida sana ya hela. Sijui utanisaidia.
Yaani pesa. Shilingi ngapi?
25,000 tu.
25,000 hiyo ni hela ya simu ya batani hapo. Ila nisiwe muongo. Nisiwe muongo, maana sisi watu tuliopitia pitia kwenye mafundisho haturuhusiwi kuongopa.
Hata maandiko yanasemaje usiseme uongo.
Ndio. Sasa kwa hapa sina pesa. Lakini kesho kuanzia kwenye muda wa saa 6, saa 7, saa 8 hivi hiyo pesa utakuwa utaipata. Tena sio 25,000, nitaongeza.
Jitahidi basi, maana na shida. Unajua na shida. Yaani na shida kweli.
Hiyo shida imekwisha kabisa. Hiyo shida imekwisha. Na hapa nimefanya tu uzembe tu, uzembe tu, yani kwamba sikutaka kwenda ku draw benki.
Nitajitahidi. Ndio hujaenda benki.
Sijaenda benki. Kwa hiyo nitachukua kadi yangu kesho tena nitaingiza, nitatoa miela na kuja na kukabidhi.
Sawa, nitafurahi basi, fanya hivyo.
Na nataka nikufungulie sasa akaunti yako wewe, ni pesa wewe inaingia kwako. Kila siku inaingia kwako.
Nitashukuru, mimi naondoka basi, nawahi nyumbani.
Safia. Kwa hiyo lini labda unaweza ukawa na muda?
Taongea baada ya siku ukileta hiyo hela, maana nina shida kweli, acha mimi kwanza niondoke ili nikawaambie hela yenyewe inakuja kesho.
Basi usijali. Usijali.
Sawa?
Sawa. Nenda nikuangalie. Mami nikuangaliaga ukitembea na enjoy. Bwana mambo vipi ndugu yangu?
Salama, vipi hali?
Safi sana. Sasa kaka leo na shida.
Eh. Shida gani tena ndugu?
Tena shida yangu kubwa yani maji hapa, maji ya shingo.
Ehe, niambie shida yako.
Najua unanidai.
Eh, nakudai.
Ewa. Sasa mimi leo samahani sana.
Ehe.
Nipo chini ya miguu yako.
Eh.
Wewe ukiwa kama ndugu yangu.
Eh.
Naomba unikopeshe shilingi 5,000 tu.
Umeona hilo kwa yote? Umeona? Hao wote mimi ni watu na ambao ninawadai. Na isitoshe wewe ndio uliokopa mara mbili mpaka leo deni langu sijalipwa. Alafu nakuja tena unasema nikukopeshe kwa misingi ipi?
Kweli niokoe kaka.
Bwana, mimi sina cha kukoa, cha msingi. Wewe kama una hela ondoka.
Taratibu basi unanitia aibu.
Sio kama nakutia atibu, kama una hela ondoka. Unasubiria nini hapa? Toka. Kama unajiona wewe una shida nenda mfuate mzee Maboleo kamkope.
Ndugu yangu, wewe ndo nakutegemea lakini.
Ah, sawa unanitegemea kwa nini madeni yangu ulipi?
Sawa poa, hamna shida.
Eh, ondoka tu.
Poa.
Nenda huko.
Odi Makevi.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Karibu mwana. Nzuri, habari ya nyumbani?
Nzuri, wazima.
Safi, karibu.
Asante Makevi.
Karibu. Karibu hata ndani.
Asante, mimi hata sikai. Mimi nimekuja kukualika shughuli ya mwanangu mtoto wa dadangu yule.
Anaolewa.
Anaolewa.
Hongera mwaya.
Asante, hiyo shughuli inafanyikia hapo hapo nyumbani.
Hongera. Ah.
Karibu sana.
Sasa lini hiyo?
Kesho kutwa.
Na kesho kutwa. Hongera mwaya.
Aya, asante.
Haya, hongera mwaya, tutakaribia.
Asante, mimi naenda.
Haya, karibu.
Aya, asante. Odi. Asante. Mzima?
Mzima dada, za siku.
Nzuri. Bwana, mimi nimepita hapa mdogo wangu Mariamu, nimekuja kukualika kesho kutwa. Kuna shughuli ya mtoto wa dadangu anaolewa. Pale nyumbani. Kwa hiyo karibu tusaidiane kazi za pale nyumbani. Si unajua ni kuchambua mchele nini. Karibu sana.
Asante basi, nitakuja dada yako.
Haya, karibu.
Poa.
Tosha. Ukiba hapa kuna harusi ya demu hata kuigwa mkoshi. Hata kuigwa hivi haso.
Mimi sikuelewi bwana.
Safia anaolewa. Kimbia uko, kimbia kimbia mwana uje uone. Mimi ndo na rekodi hivi. Haya poa, fresh fresh, hamna noma. Poa. Fresh.
Bwana Shakuru, umekubali kumwoa dada yangu Sofia Suleiman?
Ndiyo, nimekubali.
Bwana Shakuru, umekubali kumwoa dada yangu Sofia Suleiman?
Ndiyo, nimekubali.
Bwana Shakuru, umekubali kumwoa dada yangu Sofia Suleiman?
Ndiyo, nimekubali.
Al-Fatiha.
Chereko, chereko, chereko.
Ameoa kaka yetu.
Ameoa kaka yetu.
Kaka yetu.
Yes. Ameoa.
Kaka yetu. Ameoa kaka yetu.
Kolimba. Kwa hiyo ndugu yangu umejiona mjanja sana, si ndio?
Kuhusu nini?
Mama Kolimba, wewe nilikuambia mwanao nataka kumuoa. Mwanao sitaki kumchezea. Kwa hiyo kwa sababu mimi sikutaka kumchezea mwanao, wewe ukaona na mwanao munichezee mimi, si ndio?
Mbona sikuelewi?
Mama Kolimba, unakula vitu vyangu. Mama Kolimba, unakula pesa zangu na mwanao. Familia yenu pale mnakula vitu vizuri, mimi nahangaika napambana na kuletea wewe. Leo hii anakuja yule sijui mmemtoa wapi, sijui yule hata kabila lake halijulikani, mnakuja mnamuozesha. Mimi mnaniacha hivi hivi. Kweli Mama Kolimba?
We tena tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Sawa eh? Wewe ukajua unavyowachezea watoto mtaa huu ndivyo utakavyomchezea na mwanangu mimi, si ndio? Sasa mwanangu mimi umemkosa. Unakumbuka mtoto mama Mariamu ulichomfanya?
Sasa mama, toka umekuja mpaka sasa hivi umekuja umenuna, umeishia hapa ndani, hutaki kuingia. Kama kufanya hatushafanya toka jana. Leo kununa kwako kuna kusaidia nini sasa?
Mimi naogopa.
Unachoogopa wewe nini?
Mimi nina wasiwasi.
Wasiwasi wako nini?
Mimba.
Hivi unadhani mimba inapatikana tu kwa kundolika tu mara moja na ikapatikana mimba?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, mimba watu mpaka waoane. Hata kama hawajaoana labda wafanye wakae muda mrefu, wanaendelea kufanya hivyo mpaka miezi 6, mwaka, ndio mimba inapatikana. Yaani mimba kama unavyoona vile mtu ametoka na ndoo ya maji, anakwenda kisimani, anachota, anaweka, anaweka, ndio mpaka inajaa. Sasa sio kitu cha rahisi rahisi.
Hapana.
Kweli.
Nani kakwambia?
Mimi ndo najua. Yaani mimi mwenzako kwanza mimi nimesoma. Yaani mimi nimesoma somo moja linaitwa geography. Ni somo la kuhusu mambo ya umama. Geography ni somo linalohusu mambo ya ukuaji na mabadiliko ya mwili. Ndio somo la geography. Kwa mimi ninaelewa vizuri mambo hayo.
Wanaume wenyewe ni waongo.
Wanaume wote waongo?
Yeah.
Mimi sio muongo lakini. Wewe una uhakika kama wanaume wote waongo?
Ndio.
Kama wanaume wote waongo, na siku zote wanawake mwalimu wenu bado hajafumbua macho. Sasa kwa sababu mwalimu wenu hajafumbua macho, wewe mimi nakuoa na nakuoa nakaa na wewe.
Usiponioa?
Nisipokuoa wanasema basi kaniloge, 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 kaniloge mpaka niwezezeta kabisa. Mimi nikikuona nakuwa nazezeta. Alafu nina dawa nitakufundisha jinsi ya kuniloga. Mimi nina dawa nzuri, njoo kwanza ndani. Ah, mbona unataka kuleta mambo gani? Ah.
Kacha. Kacha.
Anatema. Tali sana. Nimesema hivi. Toka nje nifunge mlango wangu. Haya, usione mlangoni, toka nje. Wewe. Toka nje nifunge mlango wangu. Mbona unakuwa hivyo lakini wewe mwanamke?
Nitoke niende wapi?
Hivi wewe mimi nikufanye nini? Wewe unanitafuta nini lakini?
Kwani umepotea?
Wewe kama umetoka huko na mambo yako ya kipuuzi puuzi, nimekuambia hivi, mimi sina uwezo wa kukupa mimba, mimi mwenyewe bado mtoto, mimi mwenyewe sina uwezo wa kumpa mtu mimba. Mama, sitaki lawama. Tena usije ukaona tu nina kibanda changu cha ulisi hiki ukataka na wewe tuje kuwa share. Hakuna.
Kumbuka lakini maneno yako, useme utanioa na utalea mimi.
Sasa unang'ang'ania hapa kwako?
Anang'ang'ania mtoto wako sio mimi.
Mtoto wangu?
Ndio.
Mimi na mtoto? Sina mtoto wala sina uwezo wa kumpa mtoto. Mimi mwenyewe nipo kindagate. Mimi mwenyewe nipo kindagate. Sina uwezo wa kumpa mtu mimba. Sina mpango huo.
Sasa mimi nampeleka wapi mtoto?
Mpeleke kwenu, hapa kwenu.
Naambiaje wazazi wangu kwa mfano?
Hivi wewe unanichukuliaje lakini? Yaani unanichukulia mimi hizo hizo kukubali kubali tu. Toka nje bwana, nifunge mlango wangu.
Kumbuka.
Maneno gani?
Naendaje kusema kwetu?
Kaseme kwamba mimi nimeokota mimba huko porini, nimeokota huko lakini sio mimi. Mimi sio mwenye mimba hiyo. Mwenye mimba hiyo namjua, mtafute umpelekee.
Wazazi wangu watu nielewe.
Kwa nini wasikuelewe? Kwa nini wewe mwenyewe hujielewi? Kwa nini?
Mimi najielewa na ndio maana nikasema ndio baba huyu.
Ah, toka nje, toka, toka nje, toka. Toka, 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 toka. Wewe acha kuniletea pumbavu pumbavu. Umeona mimi na kibanda changu cha ulisi hapa ndo na mimba. Mimba hiyo kwio. Mwangalie kwanza. Hii nyumba ya ulisi inanifaa mimi. Hii nyumba ya ulisi ya kwetu sisi. Wazazi wangu mimi wamefanya kazi kujenga nyumba hii wakaniachia. Lalaleki. Na ninahama hapa. Narudi kwetu Kitomanga. Hapa napangisha. Tena ujinga wenu. Ndo ninahama na ninakwenda Kitomanga. Kwetu hapa nyumba napangisha nione utanifuata Kitomanga. Na ukinifuata Kitomanga naondoka na kwenda Ntumbukile, na kwenda Lwangwa. Kuna dadeki. Na mimba hiyo kwio. Mimba? Wewe.
Kwa ulitaka umchezee na mwanangu mimi, si ndio?
Mama Kolimba, mimi mwanao sikupanga kumchezea na ndio maana nikaja hadi kwako. Huyo Mama Maria mimi sikwenda hata kwao. Lakini Mama Kolimba, hichi ulichonifanyia mimi kinaniuma. Na tena kinaniuma kwa sababu mimi ni
Yaani mwenzako mtoto wa mjini, sitishiki na machozi. Upo. Hizo ni shobo zako mwenyewe.
Nakwenda kwa babu Mama Kolimba, nakwenda kwa babu. Babu ananipa kimzizi chake, sasa anakufuata mwenyewe wewe Mama Kolimba.
We, shobo zako mwenyewe. Mimi sikukutuma. Na kama umemkosa mwanangu, mimi ndo utaniweza kwenda huko mjinga mmoja wewe.
Oya mwanangu Doa, mwanangu Tony Brown, Tony Spy. Mimi kupenda basi. Nimempenda Halima, nimempenda mwana, nimempenda Mwajuma, nimempenda Fatuma, nimempenda Asha, nimempenda Ai, nimempenda Neema, nimempenda Zaru. Ah. Mapenzi ujinga, mapenzi ufala, mapenzi ujinga, mapenzi ufala. Godoro nanunua mie, wanalala.